Yalivyo kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka kwamba Waislamu wanatarajiwa kuanza kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia aidha tarehe 24 au tarehe 25 mwezi huu. Naam, Kevin Mutai.
Kwa hakika Nur Abdulaziz, asante sana. Na mtazamaji, tutakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti Mombasa katika eneo ambalo hivi sasa tunapozungumza kuna shughuli ya kwanza kuwasambazia watu vyakula watu wa kaunti ya Lamu, na inatarajiwa kwamba takriban zaidi ya familia 20,000 wataweza kufaidika na mradi huu wa kuwapelekea vyakula. Kwamba Nuru, umesema ni kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wanajiandaa kwa shughuli hiyo muhimu sana, na hivi sasa kuna baadhi ya watu tu ambao wamejitolea ili kuwasaidia vyakula, na hasa katika msimu huu ambao vile vile taifa la Kenya linakabiliana na janga la corona. Na mtazamaji, wacha tunajumuike na mmoja ama mdau mmoja kutoka Foundation ya Jaffa aweze tu kutunukulia kwa kina zaidi ni mpango huu ama mradi huu unanuiwa kuwafaidi vipi na mikakati yale ambayo wameweka ili kuweza kuwasaidia watu wa kaunti ya Lamu. Huko moja kwa moja kutoka kaunti ya NTV. Kwanza kabisa tueleze, mwatarajia kufikia familia ngapi na aina ya vyakula ambavyo mtaweza kuvisambaza kuanzia leo?
Target yetu tutaraji, jina langu naitwa Hassan Albeiti, ambao ndio na coordinate hii relief ya Ramadhani iftar kwa niaba ya Jafar Foundation upande wa Lamu, naweza kusema North Coast.
Anza kwa majina tafadhali.
Tutaraji chakula cha mara hii tumeongeza, tumefikisha around 35 kilo 35, na tutaraji kwamba kitafaidisha watu 25,000 household zita benefit kutokana na hii chakula ambao ni tani 50 ambao leo inapakiwa na kesho itafika kama siku mbili ama moja kabla ya Ramadhani. Naam.
Na je, pengine taratibu zipi ambazo mmeweka ili kuhakikisha kwamba wale wa Kenya kutoka eneo la Lamu ama kaunti ya Lamu ambao wanafaa kufaidika na vyakula hivi ili waweze kuwafikia bila ya kuweza kushuhudia matatizo ama changamoto za baadhi ya watu kuweza kuvichukua vyakula na ila maskini ama wale watu wanaotegemea zaidi kukosa?
Kwa sababu sisi tuna experience ya miaka ya zaidi 15, hatuanzi leo kufanya hii kazi. Kwa hivyo kila katika kata ama division tunao committee na internal security, yani chief DO tayari uko aware chakula kinakuja sehemu fulani, na huwa kunatengenezwa list ya kila anayestafidi kana chakula kile, jina lake na ID namba yake. Na kisha sisi wenyewe pia tuna print card, tunapeleka zile kadi katika committee. Kwa hivyo mtu anakuja kuchukua kile chakula, anakuja kuchukua na kadi, na tunafanya kwenye uwanja mkubwa. Lakini kwa sababu sasa kwa haya magonjwa, gonjwa la corona ambalo liko hivi, lazima tu observe, tutunge zile hatua za ili tusiambukize watu. Kwa hivyo itakuwa kuna store kubwa ambayo itawekwa chakula, kisha watakuja kama watu 10 10 na security ikiwa pale wakiobserve zile social distance. Kwa hivyo mikakati iko sawa, na wale walengwa ambao ni maskini ndio wanaofaidi katika programu hii.
Na hakika kabisa wakati huu ama mradi huu umefika kwa ule msimu wa mfungo ambao Waislamu wanatarajiwa kuweza kukaa majumbani kwa sababu ya msimu wa Ramadhani, na hatua hii kwa vile vile imekuja katika wakati maalum kabisa kwa maisha yao. Je, pengine inatarajiwa kwamba itaweza kubadilisha vipi maisha yao ama itaweza kuwa faidi kivipi hasa katika msimu huu wa Ramadhani?
Nafikiri kwa hili janga mwanzo lilioko la corona, Waislamu wataweza kufunga kwa imani vizuri sana, kwa sababu watakuwa wamepata chakula ambacho kitawapeleka wao kwa mwezi mzima. Kwa hivyo zile tembea tembea zao za kutafuta maisha ambazo pengine zitawatilia kwenye hatari zitakuwa haziko tena. Kwa hivyo watakuwa wamefunga Ramadhani vizuri, kwa sababu watakuwa wamepata chakula ambacho kitaweza kuwasaidia. Na Waislamu wakijiandaa katika, kwa sababu pia wao wana subra ya kuweza. Kwa hivyo hii tuamini itasaidia sana hili janga la corona.
Na je, mbali na hata kuweza kupeleka chakula katika kaunti ya Lamu, je, pengine kuna miradi mingine ya kuweza kuwasaidia hata wakazi ama wenyeji katika kaunti tofauti za hapa pwani?
Hapa chakula kinapelekwa Kwale, chakula kitapelekwa Tana River, chakula kinapelekwa Taveta, Chakula kinapelekwa Mombasa County ambao ni kubwa sana, chapelekwa Changamwe, chapelekwa Nyali, na sometimes tupeleka mpaka Northeastern. Sometimes pia kuna some areas fulani Nairobi, kuna organization pia tunawapelekea chakula. Kwa hivyo program yenyewe yaweza kuwa inafaidisha, kwa sababu hii 4000 ni sehemu ndogo, kwa sababu sisi tunapeleka mpaka 15,000. Kwa hivyo ni hata ni 20-25%. Kwa hivyo ukiwa kule ni 25,000, kwa hivyo we are expecting about 100,000 household county yard itafanyaje?
Na unaposema kwamba watarajia kwamba mfuko mmoja ambao umeweza kuweka vyakula hivyo inatarajiwa kwamba itasaidia kama nyumba mama familia moja kwa muda wa mwezi mmoja. So je, pengine utueleze ni chakula aina gani ambacho mtaweza kupeana, kwa sababu nasema kitaweza kukaa kwa muda wa hadi zaidi ya mwezi mmoja.
Tuna ngano kilo 10, tuna sukari kilo 5, tuna maharagwe kilo 3, tuna majani ambayo yaweza kupeleka mtu si mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Tuna chumvi tayari kwa hapo ndani, tuna dengu. Kwa nini tumeweka maharagwe na dengu? Kwa sababu ndio kitoweo. Mtu akipata haragwe lake na chapati, mambo yafanya nini? Yatakuwa yamekwisha, kwa sababu pengine atakuwa hawezi kununua nyama. Kwa kama ninavyokuambia, hii chakula ni the needy ones. Kwa hivyo yeye ana mafuta ya kupikia. Kitu gani yahitaji huyu maskini hivi sasa? Anahitaji moto. Akiwasha moto ana chakula kwa mwezi mzima.
Kwa hivyo pengine ungeona pengine swali la mwisho ni ingekuwa ni jambo la busara hata kuwahisi wadau wengine waweze kuwashika mkono ili kuweza kuwasaidia wapwani.
Kwa sababu sisi Lamu yatakikana watu wengine ambao wawe philanthropy kama hii ni Jafar Foundation. Mpokuwa mwenyewe hataki kutajwa, lakini si lazima, kwa sababu for transparency. Lamu pia hii chakula hakitatosha, na umaskini ni mwingi na corona kama ilivyoingia. Kwa hivyo tuomba organization nyingine. Sisi tuna specific, tunajua tunapeleka mahali fulani. Kuna miji itakuwa haikupata chakula kama hiki.
Na je, ule ushirikiano na serikali ya kaunti?
Tuko sawa kabisa, hatuna shida hata serikali ya county mpaka internal security, kwa sababu tayari tushawaandikia barua kwamba chakula kitakuja, kitakuja siku gani, chatoka mahali gani, driver ni nani. Tunajaribu kucomply kwa sababu hizi ndio nidhamu za Jafar Foundation.
Kabisa. Shukran sana mtazamaji, umesikia ni kwamba iwapo uko kwenye orodha ya kuweza kupokea ama kufaidika katika mradi huu wa vyakula ambavyo vinaweza kusambazwa leo huko kaunti ya Lamu, basi unachokihitaji kwa sasa tu ni moto ili kuhakikisha kwamba kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia hii leo, kwa sababu naarifiwa kwamba wakati wowote kuanzia wakati wote wiki hii basi wakazi ama wenyeji ambao ni wengi wao ni wenye dini ya Kiislamu, basi wataweza kuhudhuria ama kuweza kufunga ama kushiriki, ama kushuhudia mfungo wa Ramadhan kwa hakika wakiwa na vyakula. Lakini kumbuka kwamba ni mikakati kabambe ambayo vile vile ameweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba shughuli hii imeweza kuendelezwa vilivyo. Kumbuka kwamba kuna janga la corona na vile vile wasimamizi ama wadau wanaosimamia shughuli hii basi wanasema wameweka ama kuhakikisha kwamba yote ambayo wanafanya ni kuhakikisha kwamba wameweza kufuata zile kanuni ili kuweza kuhakikisha kwamba wenyeji wamefaidika bila matatizo. Lakini kabla mtazamaji sijaweza kuondoka hapa, ninaye mwenzangu Fatma Bugu ambaye sasa ataweza kuungana nami kuweza kutoa ama kukupasha mengi yanaendelea katika kaunti za Pwani. Na Fatma, pengine karibu kwanza kabisa hapa Mombasa, na je, mtazamo wako ni upi kutokana na vile ambavyo umejiandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba tumewapasha watazamaji wetu mengi yanayojiri katika eneo hili?
Kwa kweli kuna vitu mbalimbali ama mikakati mbalimbali ambayo inaendelea katika kaunti hii ya kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili la corona ambalo limeweza kuathiri sekta tofauti tofauti, na ukiangalia kwamba kuna watu wengi saizi wamekosa makazi, wamekaa nyumbani, lakini juhudi hizi za kuwa kwamba kuna ugavi wa chakula utaweza kusaidia hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani ambao unawadia. Kwa hiyo kuna mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na ni juhudi ambazo zinaekwa ama zinatengwa ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na janga hili la corona.
Sawa, shukrani kabisa. Na vile vile mtazamaji, kumbuka kwamba shughuli vile vile ya kuweza kuwapima ama kuwakagua watu kutoka kaunti ya Kilifi kwa halaiki, shughuli hiyo imeanza kuanza leo. Vile vile shughuli yenyewe inaendelea pia katika halmashauri ya bandari hapa Mombasa. Na mtazamaji, kumbuka kwamba hayo yote tu tutaweza kukupakulia zaidi na kwa kina, na vile vile idadi ya watu ambao wametangazwa ama wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo katika kaunti tatu za Pwani ambazo ni Mombasa, Kilifi na vile vile Na tunatarajia kwamba tutaweza kusema zaidi na wasimamizi ama wakuu wa afya sio tu hapa Mombasa bali pia katika serikali ya kitaifa ili kuweza kukupa taarifa za kina zaidi kutokana ama kuhusu juhudi za serikali na maafisa wa afya katika kukabiliana na janga hili la corona. Lakini mtazamaji, hapa Mombasa kuna visa 48, kaunti ya Kilifi kuna visa 11, 10 na vile vile Kwale kuna kisa kimoja. Na kumbuka kwamba katika taarifa yake hapo jana katibu ama Wizara ya Afya iliweza kuthibitisha kwamba Mombasa, kila kona ya Mombasa kuna kisa cha corona, na hasa eneo la Nyali ndio linaongoza kwa visa vya corona katika kaunti ya Mombasa, kukiwa na visa 11, na vile vile tumetajiwa sehemu tofauti, vile vile Bamburi kuna visa viwili, Changamwe kuna kisa kimoja, na mtazamaji, maeneo mengine tu katika kaunti hii ya Mombasa na vile vile kaunti jirani za Kilifi na Kwale. Lakini kwa haya yote kwa ujumla, mtazamaji, tutakupasha zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.